Siku moja nilienda sehemu moja kwa mama mmoja, kati wazungumza habari za Yesu, maana walikuwa na mashtaka kidogo. Yule mama akasema, yani mimi mwenyewe namwabudu Mungu pasa, lakini amekuja swala la waganga muda mwingine sasa ndio hivyo, hata Mungu mwenyewe amesema nisaidie, nani nitakusaidia? Yani akakasirika kweli kwa gani, nimemwambia achane na mambo ya uganga. Yani akakasirika, mishipa yote ikasimama. Wewe unajua mimi hadi mtoto wangu wa kwanza mwenyewe nimempata kwa waganga. Jamani, njia ilekayo potevuni ni pana. Sasa unamkuta huyo mtu Jumapili anaimba pambio na yuko hapo kwenye kwaya ya mama ya wabibi wa kanisa, anapiga na ngoma, anacheza, lakini anaelekea upotevuni. Kwa ajili gani ujichoshe kwenda kanisani wakati unaelekea upotevuni? Si uchague tu njia. Haiwezekani ukawa unaenda hivi na hivi, huko njia panda, huko njia nyembamba. Fanya uchaguzi mmoja. Chagua njia ipi ya kuiendea katika maisha. Amua kufanya uchaguzi. Kama ni kijana, fanya uchaguzi. Unaoa, amua kufanya uchaguzi, sio una approach wadada saba. Kama ni mmoja mmoja. Mimi ninachoamini ya kwamba juzi pastor alizungumza jana akasema walokole hawatongozi. Sasa mniwie radhi, naomba nirudie hiyo sentence. Na mimi nilikuwa namwambia pastor, kwa hivyo nilikuwa najiuliza maswali, lakini baadaye nikaamini ni kweli. Sisi tuna uhakika. Maana imani ni uhakika ya mambo yatarajiwa. Mimi siwezi nikamfuata mdada eti, unajua mimi nakupenda ni. Haya, okay, anakwambia nipe muda. Kesho unaenda kwa mwingine, nipe muda. Wewe una uhakika, wenye uhakika mimi nikienda kwa mtu fulani ninajua achomoi. Maana nina uhakika. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwa na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mimi sikumfuata mama mchungaji hapa mara sita sita. Sikumfuata mara sita sita, muulizeni. Ni siku moja tu mchezo uliisha. Kwa sababu nilikuwa na uhakika ya kwamba huyu ni mke wangu. Sikuhitaji kuhubiriwa na mtu, sikuhitaji kutiwa moyo, sikuhitaji kutuma message sita sita, jamani, hivi umenielewa hujanielewa? Wala sikuhitaji kumsifia. Ujue masifa ya kuombea shingo yako nimeipenda. Sasa shingo ikipata shida. Once and for all, mara moja tu na ikapita. Sababu nilikuwa na uhakika. Imani ni uhakika. Vijana uwe na uhakika.